Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo tu salama. MCHEZO haukuwa rahisi kwa sababu Pamba ni timu nzuri, ilikuja kupata matokeo. Kwa hiyo hata hii alama moja ambayo tumeipata tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho tumekipata kuliko kukosa kabisa. Na makosa yaliyojitokeza walimu tayari wameshajua wapi pa kurekebisha. Kwa hiyo mechi inayokuja, uzuri tuna mechi nyingine kesho kutwa. Kwa hiyo panapo majaliwa tutarekebisha wapi tulipokosea katika mchezo unaokuja. Hata kama ukiwa na quality ya wachezaji bora, tunaona katika mechi timu za Ulaya wana kila quality, kila aina ya mchezaji na ni wachezaji wazuri, lakini mwisho wa siku unakuta timu inakosa matokeo, timu inapata. Kwa hiyo kupata matokeo, kukosa matokeo ni moja ya mpira. That's the football. Kwa hiyo hata sisi kipindi hichi ambacho tunapitia sio kipindi kibaya, kwa sababu ukiangalia kwa hapa usoni tulishinda mechi na JKT, tukafungwa na Yanga, leo tumepata pointi moja. Kwa hiyo kwa upande wetu sio mbaya sana. Tunaendelea kupambana, tunaendelea kujua, tunaendelea kuangalia makosa wapi tulipokosea ili tuweze kurekebisha zaidi, na panapo majaliwa basi tuweze kufika katika sehemu ambayo tunahitaji wenyewe. Mwalimu maneno yake ni yale yale, alituendelea kutupa morali kwamba kama tuwezi kuongeza goli jingine basi tusiruhusu goli jingine, lakini huu ndio mpira. Sometimes makosa yanatokea kwa bahati mbaya. Pamba nao walikuja kupambana ili waweze kupata matokeo. Kwa hiyo hata magoli tulioruhusu ni bahati mbaya, ni moja ya mchezo. Kwa hiyo walimu wameona wapi tulipokosea, kwa hiyo mchezo unakuja basi tutarekebisha zaidi. Ligi ya Tanzania bado inaendelea kuwa bora zaidi, na ukiangalia inazungumziwa katika kila bara la Afrika. Kwa hiyo ni ligi ambayo tayari imeshasonga, imeshapiga hatua kubwa. Hata nilipokuwa South Africa ilikuwa inaongelewa zaidi. Kuna baadhi ya wachezaji wengine walikuwa wananiambia natamani kuja kucheza Tanzania. Kwa hiyo unapoona kitu kama hicho basi unajua kabisa kwamba ligi yenu ya Tanzania, ligi yetu ya Tanzania basi kwa kiasi kikubwa imekuwa. Sometimes unajua kila mtu anafanya makosa kibinadamu. Sio kila mtu ambaye anafanya makosa anakusudia kufanya kosa. Makosa kibinadamu yapo kila sehemu. Hata huko pia nilipokuwa, waamuzi pia sometimes wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Mchezaji yani huwezi kukubaliana na kile kitu ambacho anaamua mwamuzi, lakini sometimes ni makosa binadamu. Mechi inachezwa anakosea, mechi inakuja anarekebisha. Kwa hiyo ni makosa kibinadamu. Kwa hiyo nafikiri tukiboresha zaidi, waamuzi wakiwa makini zaidi na kazi zao, basi ligi yetu itazidi kuwa bora zaidi.